Katika kudhibiti wahamiaji haramu na wageni wote wanaishi hapa nchini hususani kwa mkoa wa Geita. Sasa mazoezi haya huwa tunayafanya, ni kazi yetu ya kila siku. Kwa siku ya tarehe 14 na 15 mwezi huu tulifanya zoezi hilo la kwenda vijijini na kuwasaka hao wahamiaji haramu, na jumla yao tuliwapata jumla ya wahamiaji haramu 30. Hao wote ni raia kutoka taifa la Burundi. Kati ya hao 18 ni wahamiaji ambao wako nchini kinyume cha sheria, ambao wanaishi kwenye maeneo ya vijiji vyetu wakifanya kazi mbalimbali, lakini wengine wanaishi. Lakini kati yao 12 ni wahamiaji haramu vile vile, lakini ambao tuliwakuta, tuliwakamata katika zoezi la NIDA. Sasa hivi tuna zoezi la kusimamia uandikishaji wa vyeti vitambulisho vya taifa. Hawa tuliwakamata wakiwa katika foleni wakijaribu kutaka kujiandikisha. Kwa hiyo hapa hawa tutawashtaki kwa makosa lingine la kujaribu kutaka kujiandikisha, mbali na kuwa ni wahamiaji haramu, lakini pia walikuwa katika zoezi la kutaka kujiandikisha ili wajipate vitambulisho na kujitangaza kwamba kwa hapo baadaye kwamba hao ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo hao wote 30 tunao hapa na tunafanya taratibu za kuwapeleka mahakamani siku ya leo hii. Wito wangu kwa wahamiaji wanaokuja nchini Tanzania, lakini pia kwa wananchi wanaoendelea kukaa na wananchi wa wageni hao ambao wanawakaribisha, ni kwamba zoezi hili au kazi hii, operation hii ni endelevu na ni ya kila siku, kwa sababu hii ni moja ya kazi zetu za kila siku tunazozifanya. Kwa hiyo hii haina maana kwamba kwa zoezi tulilofanya katika hizi siku mbili kwamba ndio mwisho, ni kwamba tutaendelea kulifanya, lakini kuwataka tu kwamba hawa wahamiaji wanaoingia hapa nchini kwetu wafuate utaratibu kwa kupata vibali vya kuwawezesha kuja kuishi hapa nchini kihalali. Lakini kwa wale wananchi tunatoa wito kwamba waache kukaa na hawa wananchi huko vijijini, kwa sababu kosa wanalolifanya hawa wahamiaji haramu ni sawasawa na wao wanalolifanya, kwamba adhabu zetu kama tulivyoelekeza, tulivyosema kwa siku za nyuma, ni kwamba adhabu zetu ni kali sana, kwamba kwa yule Mtanzania anayekaa na hawa wageni adhabu yake ni kifungo cha miaka 20 au faini ya milioni 20. Lakini hawa wageni tunaweza tukawaondoa nchini au tukawapeleka mahakamani au tukawalipisha faini au vyote kwa pamoja vikafanyika wakaondoka. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi wasiwakaribishe hawa wananchi, kwamba zoezi hili au operation hii ni ya kila siku, hatuna cha Jumamosi wala cha Jumapili.
Uhamiaji nilimweleza na sikusumbuana naye, basi tukaletwa huku. Nahisi kwa msaada wangu labda ambacho ningeliomba mimi ningelirudishwa labda nchini Burundi kule nikawatafuta ndugu zangu. Kulingana na maisha nayo ni magumu, muda mwingine unaweza ukakaa kwa kujificha ficha. Basi kama ukirudi labda ukaomba vibali tu, ukapita sehemu husika wakakutambua, labda kama muda ukiisha ukarudi kwenu. Hicho ndicho nilichokuwa naomba nilifanya kwa sasa.
Burundi bwacu ragi ry'abasokuru ramutse nahe n'ibihugu fatanije ishaka n'ubuhizi vuze impundu wiganzu wakuganza wakuganza Burundi.